Jua neno la Mungu, nje tusikilize neno la Mungu. Njo, njo, njo tule tunywe neno la Mungu. Tegemeo TV, chemchem la neno la Mungu. Tegemeo TV, chemchem la neno la Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu kuwepo hapa leo. Kwa majina naitwa Evangeliste Samueli, ni mume wa mke mmoja na watoto wawili. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na rehema zake ametufikisha siku ya leo. Nimetaka tujifunze neno ambayo nasema kuvua. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 na mstari wake wa 4 hadi 5, maandiko inasema ya kwamba Mungu mwenyewe akamwambia Musa, "Vua viato vyako, maana mahali hapa ambapo usimamapo ni mahali patakatifu." Ndugu yangu, ninachokuomba ni kwamba uvue ambao umevaa katika mwili wako. Unajua kuna watu ambao wanategemea vitu tofauti tofauti, lakini wale wamtegemeao Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hutikisiki wala kubangaishwa kamwe. Lakini kuna wale ambao wanategemea vitu ambao wamevalishwa na watate zao. Kuna watu ambao wamevalishwa vitu wao wenyewe wanajivalisha. Kuna wale ambao wanavalishwa vitu na baba zao. Lakini ninachokuambia ni kwamba vua hivyo vyote ili upate kushinda vita. Ikiwa watu wengi wanashindwa vita leo, ikiwa watu wengi wanahangaika na kuteseka sana, ni kwa ajili ya vitu ambao wanavivaa na kuvitegemea hivyo. Lakini ninachokuomba ni kwamba uvue hivyo vitu vyote ambavyo unavivaa kama tegemeo lako, hivyo vyote ambavyo unavivaa kama vile msaada wako, uvivue ili upate kushinda vita. Musa alikuwa amevaa viatu ambao alikuwa anakanyagisha mavi ya ng'ombe, mavi ya mbuzi, mavi ya kondoo za babake mkwe Yetro. Ilipofikia wakati huo, akasema Mungu akamtokea katika kijiti kinayowaka kisiteketee. Akamwambia Musa, "Musa, hapa unaposimama ni mahali patakatifu, kwa hiyo vua viatu vyako ili nipate kuzungumza pamoja nawe." Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wewe nakuomba uvue viatu vyako ili kwamba Mungu akutembelee, ili kwamba Mungu akuonekanie msaada. Unajua ushajikamatia na vitu na kusema ya kwamba hivyo ndivyo msaada wako. Unakamata herizi unaweka, unasema hii ndio inanichunga. Unakamata hichi unaweka, unasema hichi ndio kinanifanyizia hivi, lakini sivyo ndivyo ilivyo, ili Mungu aonekane msaada na kinga juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nakumbuka siku moja Israeli walikuwa na vita na Wafilisti. Goliati akainuka, akainuka kabisa. Kwa hiyo vita ilikuwa ni vita ya siku 40 mchana na usiku. Ndivyo maandiko yanavyosema. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 na mstari wake wa 38, ndivyo maandiko yanavyosema. Yesu siku moja akasema, ni vema nisikie habari za wanangu ambao wako huko vitani, nisikie habari za vita na Israeli na Wafilisti inaendekaje. Basi Daudi, chukua mkate huu upeleke huko vitani, uangalie ndugu zako wanaendeleaje. Daudi alipofika, kwa sababu alikuwa na wivu na uchungu wa kazi ya Mungu, kwa sababu alikuwa na wivu na nchi yake, akakutana Mfilisti anainuka siku hiyo, anatoa maneno makufuru kutukana taifa la Mungu, kutukana jeshi la Mungu. Daudi aliposikia maneno yakamchoma sana. Yalipomchoma akaanza kuuliza na kutaka kujua information nzuri ili kwamba haelewe na ajue nini ambaye anaweza kafaniwa mtu ambaye anaweza kamuua Goliati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi alipotaka kujua hayo mahabari, ndugu zake wakatoka ambao walikuwa huko vitani, wakatoka wakaanza kumshambulia na kumkemea Daudi kwa nguvu, ili kwamba wamkemee na kumkataza. Mwingine maneno ni kusema walikuwa wanamvalisha sumu au maneno ambayo inasababisha havunjike moyo, akatike tamaa, ili kwamba asipate kupambania pale ambapo Mungu anaweza. Ujue kwamba Mungu anaweza kupitia mwanadamu. Ana uwezo wa kutenda kitu pasipo mwanadamu, lakini kwa ajili tupo sisi wanadamu, na ambaye alisema ya kwamba tuitawale na kuilinda dunia, ni lazima atende kitu kwa kupitia mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamwingia ndani Daudi.
Daudi akakusikia ndugu zake. Daudi hakuelewa ndugu zake. Hata palipofikia wakati wanaanza kujibizana vibaya na ndugu zake, mtu mmoja aliyekuwa mlinzi hapo akakimbia mara moja na kumfikishia Sauli habari. Sauli akaamurishwa Daudi aletwe mbele yake. Daudi alipofika akaanza kujibishana na Sauli mfalme wa Israeli. Sauli akamuuliza Daudi, je, unaweza kupigana na huyu Mfilisti? Daudi akasema, ndiyo ninaweza, kwa sababu Bwana alinipigania na dubu na simba huko jangwani nilipokuwa nikichunga kondoo za baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu yangu, nakwambia kwamba ukikubali kuvua kila kitu chote ambacho unaona kwamba ni kilima, ambao unaona ni kigumu, ambao unaona kwamba si kazi nyepesi, itakuwa nyepesi kwako kwa sababu ulikubali kuvua. Unapovua unavaa vya nuru, ni hapo utashinda kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusii uvue vyote visivyokuwa vya samani, uvue visivyokuwa vya maana kwa ajili ya mwili wako, uvue katika matendo yako visivyokuwa vya lazima, ili upate kushinda vita. Bwana akubariki sana magharibi ya leo. Bwana akubariki sana wewe ambao umekubali kuvua. Bwana akubariki sana wewe ambaye unahitaji kuvua sasa. Ni kwamba uvue vyote ambavyo visivyokuwa vya thamani. Daudi alikubali kuvua. Walipojibisana na mfalme, mfalme akatamani kumuvika mavazi ambayo yanafanana na Sauli. Mfalme akamuvika vitu ambavyo vinafanana na Sauli. Daudi akapiga hatua za kwenda ili kwenda vitani. Akasema ya kwamba univue vitu hivi kwa sababu sijawahi kuvijaribu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe umevaa herizi, unafikiri kwamba herizi ndio inakuchunga. Wewe ambao unakuwa na uchawi, unafikiri uchawi wako ndio unakulinda. Wewe ambao unakuwa na vitu fulani fulani katika mwili wako, unafikiri labda hivyo ndio hivyo. Lakini nakwambia ndugu yangu, sivyo hivyo ambavyo vinavyokuchunga, sivyo hivyo ambavyo vinavyokulinda. Ni kwamba uvivue ili umshinde shetani. Ni kwamba uvivue ili umshinde adui yako. Ukivaa sare na adui ya kufanana, ni hapo utashindwa kupiganisha adui yako. Lakini unapovua, unavaa sare yako binafsi, unavaa sare yako mwenyewe, ni hapo utamjua adui anapotokea. Kwa sababu ukivaa sare inafanana na adui, utakapomuona utafikiri ni jeshi lako. Lakini ukivua sare ambayo inafanana na adui, utakapomuona utasema huyu ni adui yangu, kwa sababu hatuvai vinavyofanana. Hayo ndiyo ilikuwa maombi yangu leo magharibi, na kukuambia ya kwamba uvue vyote ambavyo unaona kwamba si lazima kwako wewe, ili kwamba Bwana akupiganie, ili kwamba Bwana akutetee. Bwana alipigania Daudi kwa sababu moja tu, alikubali kuvua vyote visivyofanana na adui. Alikubali kuvua vinavyofanana na adui ili kwamba Bwana mpiganie. Sikia maneno ambayo Goliati alivyomuona Daudi na akasema kwa hiyo maneno. Alipomuona Daudi anakuja bondeni katika shamba la vita, akasema, je, mimi ni mbwa ama dubu ambao nakujia na gongo na mfumu? Daudi akamwambia, wewe si mbwa, lakini nyama yako leo itakuliwa na ndege wa angani. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa sababu alikubali kuvua. Kwa hiyo na wewe vua herizi ulizo nazo, vua tabia chafu, vua umalaya, vua dhambi, vua kila chote ambacho unaona kwamba si cha thamani mbele zake, ili kwamba Bwana akupiganie, ili kwamba Bwana akushindie. Na kuomba ndugu yangu upate kuvua ili kwamba Bwana akutetee, ili kwamba Bwana akushindie. Magharibi ya leo na kuomba ndugu yangu upate kuvua, upate kuacha yote ambayo si ya thamani. Ona ni vitu vingi ambavyo umevivaa na hivyo havina thamani mbele ya Bwana. Bwana anasema yeye ni mchungaji wa kila mtu ambaye anayemkaribia na kumtegemea. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, tumtegemee Bwana, upate kuvua yote ambayo sio ya thamani kwako, ili siku moja akuchukue na akuketishe mahali pa kupumzika, ambapo anasema nimekwenda kuandalia makao ili siku moja aje kuchukua na kutufikisha huko. Ndugu yangu, nakusihi uvue ili neema ya Bwana izidi kububujika juu ya maisha yako, ni katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Magharibi ya leo tutajifunza neno iitwayo imani. Imani ni kuwa na uhakikisho wa kitu ambacho usichokiona kwa mikono au kwa macho, bali ni kuwa na matumaini ya maneno ambayo yajayo ama yatarajiayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo imani, na ndiyo ambayo nimependa tuzungumuze magharibi ya leo, neno imani. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura yake ya 14 na mstari wake wa 8, maandiko yanasema waziwazi ya kwamba Mungu akamwambia Musa walipokuwa katika njia ya jangwa wakitoka Misri na kwenda Kanaani.
Walipofikia katika nchi ya Moabu, Mungu akamruhusu Musa achukue watoto 12 katika ufalme wa Israeli na watume kuipeleleza Kanaani. Musa akachukua watu 12 kwa kila kabila mtu mmoja, na akawatuma ili waingie katika nchi ya Kanaani kuipeleleza na kujua huko kuna nchi ya aina gani, kuna watu wa aina gani, ili wapate na urahisi wa kuingia, wapate kuingia katika ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Sikiliza mpendwa ndugu yangu, ni kwamba imani ni neno ambayo si ndefu sana kwa kuandishi, lakini ni neno fupi tu ambalo lina maneno kama mawili matatu ambayo inahitajika katika maisha ya Ukristo. Na usipokuwa na imani wewe si Mkristo, kwa sababu imani ndio inasababisha tumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ili kwamba tuwe kumpokea na kumlaki mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo imani ni jambo ambayo Yoshua na Kalebu waliitumia wakati waliporudi kuipeleleza nchi ya Kanaani. Maandiko yanasema ya kwamba walikwenda watu 12, lakini watu 10 wakajitenga mbali na Yoshua na Kalebu, wakasema ya kwamba kweli mlivyotutuma tulikwenda, tuliona huko kuna nchi nzuri ambayo inajaa rutuba, ambayo ina watu wengi, ambao ni nchi ya milima milima, ambao mimea yao inaota vizuri, lakini watu ambao tuliowaona huko sisi mbele yao ni kama vile mapanzi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Lakini Yoshua na Kalebu wakasimama ili kuitetea ahadi ya Mungu ambayo aliwaahidia tangu huko Misri, ahadi ya Mungu ambayo aliwaahidia kwamba atawaingiza katika nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe sana. Yoshua na Kalebu wakasimama wakasema ya kwamba kweli walivyosema ndugu zetu ni hivyo, lakini Bwana akitufurahia, katika mstari wake wa 8 ndivyo maandiko yanavyosema, Bwana akitufurahia hatatuingiza katika nchi ya Kanaani, na hao ambao mnasema kwamba ni wakubwa, hao ambao mnasema kwamba ni wakuu, tutawakula kama maroe. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba na kusema ya kwamba kuwa na imani katika maisha yako, kuwa na imani katika kazi zako zote unazozitegemea, kuwa na imani katika maisha yako yote ambayo unayoyaishi duniani. Ni kwamba ni lazima uwe na imani, kwa sababu Bwana mwenyewe ndiyo muweza wa yote. Bwana ndiyo alituruhusu tuishi hapa duniani. Kwa hiyo hajakuumba ili kwamba akuangamize, hajakuumba ili kwamba akuue, lakini ni wewe mwenyewe kwa kubangaika bangaika na kubabaisha babaisha maisha yako, unakosa kuwa na imani, ndiyo inasababisha hali yako kuharibika na kuteseka. Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia kuwa na imani magharibi ya leo kwamba Bwana anaweza, kwamba Bwana atanipigania, kwamba Bwana atakutetea. Hapo utashinda, hapo utaweza, hapo utastahimili kwa kila jaribu na kila kazi ambayo utakayoifanya. Kwa hiyo kuwa na imani, imani yako isitetereke, imani yako isiyumbeyumbe, kwa sababu maandiko yenyewe yanasema, Yesu akauliza wanafunzi wake, je, ninavyokwenda nitakaporudi kweli nitakutana imani bado inadumu? Kwa hiyo imani ndiyo njia ya Mkristo kwenda mbinguni. Imani ndiyo njia ya Mkristo kumjua Mungu. Imani ndiyo njia ya Mkristo kumpenda Mungu, kwa sababu anasema ikiwa muaminiani ninyi kwa ninyi, ikiwa muaminiani, ikiwa muonani kwa katika imani, je, utampenda Mungu siye muona? Ndugu yangu, nakusihi, tengeneza imani yako. Umeitupa wapi imani yako? Umeitupa wapi kazi yako? Ni kwamba urudie kwa Yesu akupatie imani magharibi ya leo, na ubarikiwe sana na Bwana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutajifunza neno yatosha. Yatosha. Neno yatosha inatokana na hali ambayo umo ndani, kwa hali ambayo Mungu anakuambia kwamba yatosha. Utoke katika dhambi, ulivyotembelea katika dhambi yatosha, ulivyokataa kumtumikia Mungu yatosha, ulivyokataa kufanya kazi ya Mungu yatosha. Neno yatosha ni neno ambaye Mungu mwenyewe alizungumza akiambia wana wa Israeli walipokuwa wakikaa kwenye mlima wa Sinai. Mungu akamshukia Musa akamwambia walivyokaa katika sehemu hii yatosha. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya kwanza na mstari wake wa 6, Bwana anasema yatosha. Neno yatosha, hilo neno Mungu mwenyewe alizungumza na Musa akamwambia mlivyokaa hapa katika Kadesh Barnea yatosha. Hiyo neno yatosha ni wakati ambayo Mungu aliwatoa Misri akawapandisha jangwani, Akawazungusha zungusha. Kwa konvasio ilikuwa na Musa na Mungu ilikuwa ni siku 11 wanatembea katika hali ya jangwa ili waingie katika nchi ya Kanani. Lakini Mungu akataka wapitishe katika hilo njia, kwa sababu katika wana wa Israeli kulikuwa watu wenye shingo ngumu, na akataka waangamiza watu wenye shingo ngumu, awaangamizie jangwani, ili kizazi kitakachoingia Kanani wasiingie katika na ile hali ambayo walikuwa nao katika Misri, kwa sababu Misri walikuwa watu wenye kujishika vibaya, walikuwa watu ambao wasiomtii Mungu, waliona maovu mengi ambao walifanya huko Misri, na kwa hiyo akasema nitawaangamiza watu wote jangwani, ili watu watakaoingia Misri Kanani wawe watu wenye kizazi kipya, watu wao wenye hawakuishi maisha ya Misri, wao watu ambao hawakuona ile mikate na magumu na matatizo ambao waliona kule Misri. Watakapoingia Kanani, ili wawe watu wenye kujua kumtukuza Mungu, ambayo watu waliona miujiza na ishara ambazo Mungu alizitenda katika jangwa, ili kwamba watakapofika walisifu na kulitukuza jina lake mara kwa mara, wakimshukuru na kumsifu kwa sababu waliwatembeza katika hali ya jangwa. Na hapo walipokaa katika Sinai, Mungu mwenyewe akakuja akasema ya kwamba yatosha sasa, Musa, chukua wanangu ili uingie nao katika nchi ya ahadi, nchi ambayo izayao asali na maziwa, ili kwamba walisifu na kulitukuza jina lake. Ndivyo nakwambia na wewe ndugu yangu, yatosha ulivyokaakaa katika dhambi, yatosha ulivyozunguka zunguka huku na kule, yatosha uliokaa katika hali ya utumwa, yatosha siku ya leo, yatosha. Bwana mwenyewe anasema yatosha ulivyohangaika katika magumu na matatizo ambayo ulio nayo. Bwana anasema yatosha. Tangu leo hautawaona tena hayo matatizo, tangu leo hautaona tena hizo shida, tangu leo hautasikia tena hiyo hali ambayo unajisikia. Kwa hiyo yatosha katika ugonjwa uliokuwa nao. Bwana anasema nakuja kukuponya. Yatosha katika hali ambayo inakusumbua muda mrefu unakosa amani, hali ambayo inakusumbua muda mrefu unakosa furaha. Yatosha tangu leo, Bwana anasema yatosha, kwa sababu alimwambia Musa, waambie wanangu wanyamaze na kusimama tu, kwa sababu hao wa Misri hawatawaona tena milele. Yatosha, yatosha, yatosha. Amen. Tunajifunza neno la magharibi ya leo, nasema upendeleo, na hiyo watu wengi wao wanalitumia kama pigo ama fimbo kwa kupiga watu wengine, lakini ninachokujua na kuelewa ni kwamba Mungu ana upendeleo, ijapokuwa watu tunasema kwamba ana upendeleo kwa sababu amemfanya huyu kuwa mbarikiwa, amefanya huyu kuwa maskini, amemfanya huyu kuwa sijui tajiri, mambo kama hivyo. Lakini ninachokijua ni kwamba Mungu ana upendeleo, na hayo ni maneno ambayo Petro mwenyewe aliyazungumza. Ukiangalia katika Matendo ya Mitume sura yake ya 10 na mstari wake wa 34, hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Petro akafungua kinywa chake akaongea akasema, Mungu hakika anatambua Mungu hana upendeleo. Upendeleo ambao tunaozungumzia ni upi? Ni upendeleo wa kusema ya kwamba kwa nini huyu anaitwa mbarikiwa ama anaitwa tajiri na huyu anaitwa maskini. Unajua, katika hali ya maisha ya kawaida, ili kwamba mtu aonekane tajiri ni kwamba anaonekana na vitu ambavyo vinavyoonekana kwa macho ya binadamu, swate ana gari, swate ana nyumba na parcele na vinginevyo na vinginevyo. Na yule ambaye anajiita maskini ni yule ambaye anaonekana kwamba hana hata pesa za kula, inawezekana asiwe na nafasi ya kulala, inawezekana asiwe hata na gari ya kutembelea, na huyu anajiita kwamba ni maskini ama ni mtu fukara. Kwa hiyo ninachokijua ni kwamba Mungu hana upendeleo kama jinsi anavyosemwa katika kitabu hicho. Anasema kwamba hana upendeleo kwa sababu kwa kila mtu amchaye yeye na kumtumaini huwa hanakubaliwa naye. Na ikiwa utakubaliwa na Mungu, hapo utakuwa na kila kitu, kwa sababu anasema yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na mali yote na vyote vipatikanavyo duniani vyote ni mali ya Bwana. Na ikiwa vyote ni mali ya Bwana, kwa hiyo kila mwaminie huwa na kila kitu katika maisha yake. Ndiyo sababu nakuambia kwamba leo Mungu hana upendeleo. Ijapokuwa una uwezo ukasema ya kwamba sasa kama anasema hana upendeleo, kwa nini yule ni tajiri na mimi ni maskini? Kwa nini yule anakuwa hivi na mimi niko hivi? Kwa nini yule anakuwa na watoto na mimi sina watoto? Kwa nini yule anakuwa na vitu kama hivi na mimi sina hivi? Lakini katika hivyo vyote ujue kwamba ni inatumia na akili yako na mikono yako, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema atabariki kazi ya mikono yetu, si maneno ya kinywa chetu, lakini atabariki kazi ya mikono yetu. Inawezekana wewe Ni mvivu, ndio sababu unajitambua na kujielewa na kusema ya kwamba Mungu anakuwa na upendeleo kwa sababu amebariki wale na wewe amekunyima. Hapo unaweza ukasema ya kwamba Mungu ana upendeleo kwa sababu ukiwa mvivu utashindwa kufanya kazi, na wakati unaposhindwa kufanya kazi utashindwa kupata pesa ambayo inaweza ikakizi mahitaji yako, ili kwamba uonekane na wewe una lupango, una kiwanja, una gari, una pesa za kutumia matumizi ya nyumbani. Na hapo ikiwa utakuwa mvivu wa kufanya hiyo kazi, ni hapo watu wataenda na kukagua na kusema ya kwamba yule jamaa ni maskini kwa sababu hana na nafasi ya kulala, hana nyumba, hana chakula, hana chochote. Lakini maandiko yanavyosema ni kwamba ukifanya kazi hapo utapata mshahara, na utakapopata mshahara ni hapo utaanza kufanya huduma ya zile pesa ambazo ulizozipata, ili kwamba uonekane na wewe ni muheri. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusia kwamba Mungu hana upendeleo katika maisha ya mwanadamu. Yeye anatenda sawasawa na jinsi Mungu anatenda sawasawa na jinsi mwanadamu anavyohitaji maisha yake yawe. Kwa hiyo anabariki kazi za mikono yako. Toa mikono mifuko, shikamana na wengine ili ufanye kazi, ili Mungu akubariki, ili Mungu ajitukuze kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, usiendelee kusema kwamba Mungu ana upendeleo. Usiendelee kusema kwamba Mungu anapendelea wale, lakini ujue ya kwamba Mungu hana upendeleo na mtu yoyote, bali katika kila mtu ambaye anajua kumtafuta yeye Mungu na anajua kutafuta kazi ya mikono ili kwamba atende na kufanya familia iendelee mbele, Mungu huwa anambariki. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Lala na hiyo ndugu yangu, ubarikiwe sana.